Lakini hachia kwakwe mupe. Rais, nimesema mugala muwe, lakini haki yake umpe. Lakini hivi leo hapa Ganze tunataka kugeuza huo msemo. Manake kiwa utamua mgala alafu mpatie haki yake, mtu adze fana hachi. Leo hii tunasema kwamba mugala anayefanya haki asiuawe. Munamuona huu bwana, huu muungwana, na wale amefanya pale na amefanya pwani nzima, yafanya haki afanye haki, yafanya haki afanye haki. Ni mtu akwalaga yuno, ni mtu akwalagwa yuno, ni mtu akuishi sio kuishi, ni mtu akurinda sio kurinda. Mimi nataka niwaambie watu wa Ganze, hii serikali ya Kenya ilianza juzi, ilianza juzi. Huu rais wa Kenya ulianza na William Ruto. Mliyaona haya, mliona masoko, mliona barabara, mashamba yenu kombolewa hata. Lakini Mwenyezi Mungu alisikia kilio chetu akatupatia rais ambaye anajali maslahi ya mkazi wa pwani, si mwingine ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Watakuja na porojo hapa, watakuja na porojo nyingi, lakini nataka niwaambie Ganze, tangu hii Kenya ianze hakuna rais ambaye ameleta maendeleo ndani ya pwani hii, ambaye ameleta pesa za kimaendeleo ndani ya pwani hii nyingi kushinda Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na kwa sababu hiyo mwaka ujao tunasema Ruto, Ruto, wapi nduru za William Ruto huko? Asanteni sana wakazi wa Ganze. Basi tamwalika waziri wa michezo, Mheshimiwa alikuwa gavana wa Kwale, Mheshimiwa Mvurya. Karibu kakangu.
Ganze oye! Kilifi oye! Basi wacha niendelee pale Kingi amemalizia. Lakini Kingi amesema mgala muue na haki yake. Haya na mindi mimvuria wa mgala. Alatsimimi. Alatsimimi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, kwanza nataka kuambia watu wa Ganze, watu wa Kilifi, hii ndiyo serikali ya kwanza